Leo hii serikali inaendelea na mkakati wake wa ujenzi wa mabweni ili wanafunzi wote walale shule. Jukumu hili tumekabidhi halmashauri. Waheshimiwa madiwani mpo hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri wote wa wilaya zote, halmashauri zote mbili mko hapa. Fanyeni vyovyote vile kwenye mapato ya ndani, anzeni mkakati wa ujenzi wa mabweni. Bweni la milioni 80 na makusanyo mlio nayo, mnaweza kianza leo shule A, kesho B, kesho kutwa C, na ratibu hivyo bweni la milioni 80 na unapata wanafunzi 80. Utapunguza idadi hiyo kadiri mnavyowekeza kwenye ujenzi wa mabweni. Na mnapojenga bweni, anza na wanafunzi wanaotembea umbali mrefu. Kishawamaliza wale, alafu chukua sasa wasichana wale wanaotoka nyumbani na kuja, ili kuwapunguzia changamoto za kutembea kutoka nyumbani mpaka shule. Alafu unajua unamaliza wanafunzi wote. Hili linawezekana kama mnaliweka kwenye mipango yenu na hasa mkiipa kipaumbele. Naposema hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, simamia halmashauri zetu mbili kwenye mipango yenu, mipango ya ndani, anzeni kujenga. Itakapotokea serikali kuleta programu kama hizi, basi tunakuja kufanya top up, tunakuja kufanya nyongeza, kumaliza ujenzi wa mabweni shule zetu zote, ili wanafunzi walale shule. Lengo alale hapo, ale hapo, asome sana hapo, acheze hapo, na anapata mawazo mapya, anabadilisha na wenzake, anajifunza utulivu na namna ya kuandaliwa kwa uongozi, lakini pia kwa taaluma. Haya yote ni mambo muhimu kwetu. Vijana mko hapa, nasoma, mtamaliza kidato cha sita. Sisi tunaamini wote nyinyi mna malengo ya kwenda mbali zaidi. Nyinyi ndio viongozi wa taifa hili. Kila mmoja lazima awe na malengo ya mbali zaidi. Lazima uje kutoa mchango kwenye taifa hili. Utakuwa kiongozi, utakuwa unafanya shughuli zako binafsi, lakini zote zitakuwa zinachangia maendeleo ya taifa hili. Anza kuweka malengo. Na mimi najua ukiwa shule unasema mimi ni kidato cha 4, nataka niingie kidato cha 5, nimalize kidato cha 6, nikimaliza kidato cha 6 niende chuo kikuu. Hayo ndio malengo mazuri. Na kwa vyuo vikuu hatuna shida wasomi. Tanzania kuna vyuo vikuu zaidi ya 44 vilivyo rasmi, vyote ni kwa ajili yenu. Kwa nini wewe usome uishie huku kwanza? Soma, nenda mpaka chuo kikuu, pata maarifa zaidi yatakayokuwezesha kuongoza taifa lako kwa namna yoyote. Unaweza kuwa mfanyabiashara, unaweza kuwa mkulima, unaweza kuwa kiongozi unayeongoza jamii. Yote hiyo ni kulitumikia taifa lako. Kwa serikali inatarajia hayo, kila mmoja atasimamia na kuyafikia hatua mzuri. Watumishi wenzangu wa umma mlioko hapa, mlioko kwenye ngazi ya mkoa, kwenye ofisi zetu za halmashauri zote mbili, tuna wajibu mkubwa kwa Watanzania, wajibu mkubwa tuliopewa maagizo kutoka kwa kiongozi mkuu, lakini pia kutoka maelekezo ya chama tawala ambacho ni Chama cha Mapinduzi. Na nataka niwaambie, ili mfanye kazi yenu vizuri, watumishi wenzangu, wakati mwingine nendeni kwenye ofisi za chama muwaambie katika kipindi hicho mmefanya nini, mbali ya kile kikao cha halmashauri kuu ambacho mkuu wa wilaya anasema, lakini wewe injinia wa maji, nenda mwambie mwenyekiti na timu yake, pana mpango wetu hapa, je, mji tuna 1, 2, 3, 4, wajue na tumetekeleza 1, 2, 3, 4, watakwambia ngoja tuje tuone. Tufanye kazi kama timu moja. Tuna jukumu kubwa kwa Watanzania hao wote waliopo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Jumuiya ya Shule ya Sekondari Nowu tunapenda kushukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyojitoa kwa dhati kuhakikisha wanafunzi wanapata miundombinu hii ya kujifunzia na kuepusha msongamano ambao ungechochea maambukizi ya UVIKO 19. Aidha, tunakupongeza wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa namna unavyosimamia miradi ya maendeleo nchini nchi nzima hadi kufika kwenye shule yetu siku ya leo.